Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangazia changamoto za uraibu katika jamii. Wataalam wanasema uraibu unaenea zaidi ya dawa za kulevya na pombe. Pia tabia kama matumizi ya mtandao kupita kiasi yanasababisha hatari kubwa za kiafya. Nchini Nigeria, matumizi mabaya ya dawa za kulevya ni tatizo kubwa miongoni mwa watoto pamoja na vijana. Kutoka Washington, hii ni Maisha na Afya ya VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Uraibu unakuja kwa njia nyingi, unaathiri watu kutoka kila nyanja ya maisha kwa njia tofauti. Mara baada ya kuhusishwa na dawa za kulevya pamoja na pombe, wataalamu wa afya wanasema tabia kama matumizi ya kupita kiasi katika mtandao, michezo ya bahati nasibu mtandaoni na hata mitandao ya kijamii inaweza kuleta uharibifu katika afya zetu. Uraibu unaweza kusababisha matatizo ya afya ya kimwili, kutengwa kijamii na masuala makubwa ya afya ya akili kama vile wasiwasi na msongo wa mawazo. Matumizi mabaya ya opioid bado ni wasiwasi mkubwa unaoongezeka wa dawa za kulevya duniani kote. Tuelekee basi Nigeria, mahala ambako zaidi ya watu milioni 14 wanatumia vibaya dawa za kulevya kwa mujibu wa takwimu za shirika la kupambana na dawa za kulevya nchini Nigeria. Baadhi yao ni watoto au vijana. Mwandishi wa VOA Al Hassan Bala anaripoti kutoka Kano nchini Nigeria, na Hubbah Abdi akiwa hapa Washington anaisoma ripoti kamili.
Barabara mpya katika eneo la Sabon Gari kaskazini mwa Nigeria katika mji wa Kano ni mahali ambako watu wazima na vijana wengi wanafika kwenda kuvuta dawa za kulevya kama vile bangi ambayo inajulikana kama sholisho. Ibrahim Idris mwenye umri wa miaka 13 anatumia bangi na msokoto unaoitwa Solution. Alikwenda katika kituo kinachotoa msaada wa kuacha uraibu wa dawa za kulevya miezi 6 iliyopita, lakini sasa anatumia tena dawa hizo.
Sabida jin daɗi, kowa yana jin daɗin rayuwarsa ne.
Ninafurahia kuwepo hapa. Kwa kweli sisi sote unatuona hapa tuna furaha. Mtu yeyote kati yetu hawezi kuondoka hapa. Hata kama anatupeleka kwa wazazi wetu, lazima turudi hapa kwa sababu tunapafurahia.
Lakini Komatu mwenye umri wa miaka 11 anataka kurudi kwa familia yake.
Nataka mtu anirudishe kwa wazazi wangu. Nina hakika hata mama yangu amenisahau au pengine nadhani nimekufa hivi sasa. Mimi ninavuta bangi.
Kulingana na shirika la taifa la kudhibiti dawa za kulevya nchini Nigeria, zaidi ya raia milioni 14 wa Nigeria wanajihusisha na matumizi mabaya ya dawa za kulevya hasa bangi. Ukosefu wa vituo vya kuwasaidia watu kuacha matumizi ya dawa za kulevya nchini Nigeria ulimsukuma mwanaharakati wa kupambana na dawa za kulevya Abubakar Shuaib Maitumaki mwenye makazi yake Kano kujenga kituo binafsi kwa ajili ya watumiaji dawa hizo wenye umri mdogo. Yeye mwenyewe aliwahi kutumia dawa za kulevya. Maitumaki anaelezea kwa nini baadhi ya vijana wa Nigeria wanageukia dawa za kulevya.
Sababu kubwa ya waraibu wa dawa za kulevya nchini Nigeria kurejea kuzitumia, ya kwanza ni ukosefu wa mwongozo wa wazazi na mafunzo, na sababu ya pili ni umaskini katika nyumba nyingi.
Watoto wawili wa kiume wa Muhammad Awal Imrana mwenye umri wa miaka 16 na 18 ni watumiaji wa dawa za kulevya. Anasema wazazi hawapaswi kuwaacha watoto wao kwa sababu wanatumia dawa za kulevya, badala yake waendelee kujaribu kuwasaidia.
Na samu yara guda biyu wanda suke cikin wannan.
Nina watoto wawili wa kiume waraibu wa dawa za kulevya.
Alhamdulillahi, ɗaya ta wannan dalili magana da nake maka cewa da ni ma na tsinci kaina cewa.
Nimewaleta karibu na mimi na inasaidia. Mmoja ameacha na mwingine amepunguza.
Shirika la kitaifa la kupambana na dawa za kulevya nchini Nigeria linasema katika kipindi cha miaka 3 iliyopita limekamata kilo milioni 7.6 ya dawa haramu kama vile cocaine na heroin, methamphetamine na bangi, na imepata ushindi mahakamani dhidi ya wale wanaouza dawa hizo.
You also look at the number of
Ukiangalia pia idadi ya mashtaka, shirika hilo pia limewashtaki na kuwatia hatiani watumiaji zaidi ya 9,000.
Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2021, Nigeria itakuwa na watumiaji milioni 20 wa dawa za kulevya ifikapo mwaka 2030. Lakini Ibrahim Idris na baadhi ya watu wanaotumia nao hizo dawa wana mipango mingine. Wanasema wana matumaini ya kupata msaada na kurejea katika maisha yaliyo safi. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Dr. Francisco Leri ni profesa kwenye idara ya saikolojia katika chuo kikuu cha Guelph huko Ontario nchini Canada. Anazungumzia baadhi ya sababu zinazopelekea uraibu na jinsi zinavyoweza kushughulikiwa.
So the most common type of addictions are typically linked to substances.
Kwa hivyo aina inayofahamika ya uraibu kwa kawaida inahusiana na mchanganyiko wa dawa, kwa sababu dawa za kulevya zina uwezo wa kudhibiti mifumo kwenye ubongo ambayo imetengenezwa ili kutuwezesha kujifunza kuhusu kitu muhimu katika mazingira.
Because the drugs of abuse have the ability of taking over systems in the brain that are designed to make us learn about, seek those stimuli, interact, use them, consume them, plan how to get those stimuli, food, for example, water.
Unapovitumia vichocheo hivyo, vinakuhamasisha kuvitumia. Panga kuhusu namna ya kupata vichocheo hivyo.
So we have those systems in the brain that are designed to make us learn and follow and seek the stimuli, and drugs of abuse are powerful in activating those systems in some ways, some situation, environment, genes interact to create the person, the emotional substrate of the person.
Kwa mfano, fikiria kuhusu chakula au kinywaji au kunywa maji. Kwa hivyo tunajijengea mifumo katika ubongo wetu ambayo imetengenezwa ili kutupa uwezo wa kusoma, kufuatilia na kujua mchanganyiko huu wa uraibu unaleta maumivu kiasi gani kwa afya. Imarisha mifumo hiyo katika njia ya hali ambayo inaangazia mazingira na jini zinaingiliana ili kuunda binadamu na sehemu ya kisaikolojia ya mtu.
And then, of course, there is experiences with drugs, age, drug, and social network use, family network.
Na kisha bila shaka kuna uzoefu unaoangaliwa katika dawa ya kulevya, umri, aina ya dawa ya kulevya na vilevile mitandao ya kijamii inayotumika ikijumuisha familia.
It's not necessarily addiction per se, but is particular characteristics that may predispose.
Haijihusishi moja kwa moja na uraibu, lakini ni vitu ambavyo kwa kawaida vinaangaliwa.
Kwingineko ni kwamba Kenya ni moja ya nchi ambayo bado inashuhudia mapungufu katika kuhakikisha kuna huduma nzuri sana kwa wagonjwa wa afya ya akili kutokana na gharama kubwa ya matibabu pamoja na upatikanaji wa huduma hiyo kwa kila anayehitaji. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, ametembelea kituo kinachosaidia na kuwatibu wagonjwa wa akili cha Mombasa Women Empowerment Network.
Amina Abdalla ni mwanzilishi na mwenyekiti wa kituo cha Mombasa Empowerment Network, kituo kinachowashughulikia na kuwatibu wagonjwa wa akili ambao wamefikia kiwango cha kuwa tahira. Tofauti na vituo vingine vya matibabu kwa magonjwa ya akili, Amina huwaondoa wagonjwa tahira barabarani au mijini na kuwastiri katika kituo huku wakipata matibabu bila kujali umri wala jinsia. Hapa mgonjwa husafishwa na kupewa matibabu, na kadri anavyopata afueni anapewa mafunzo ya kazi za mikono kumsaidia atakaporejea nyumbani.
Tukishamfikisha mgonjwa hapa tunasafisha. In fact napenda kusafisha mwenyewe ndio niangalie labda kama ameathirika mwili wake, kama ako na infection tofauti za ngozi ama nini. Hata kunyoa siku ya kwanza napenda kunyoa mwenyewe niangalie hiyo kichwa kama iko sawa ama kuna tatizo. Alafu nikishamaliza hivyo sasa naita daktari. Daktari anakuwa standby kumwangalia yule mgonjwa hali yake vile ilivyo na hayo maradhi yake ni type aina gani na gani. Alafu anaanzishwa matibabu. Anapoanzishwa matibabu, tuko hapa ndani tuna msikiti ambao wanafundishwa dini na kuna mahali ambako mapasta wanakuja kuwasaidia. Anapokuwa stable kabisa, tuko na vocational training center hapa hapa ndani. Anachagua yeye mwenyewe ni kazi gani anaweza kufanya. So tunamsomesha.
Kituo hiki sasa kinawahudumia wagonjwa 142, zaidi ya 1000 wamepatiwa matibabu na kuunganishwa tena na familia zao. Ukiandamana na Amina katika kituo hiki, utaona wazi uhusiano wake mwema na upendo kati yake na wagonjwa. Wagonjwa hutibiwa kwa takriban miezi 6 kabla ya kuruhusiwa kuondoka, mtihani mkubwa ikiwa kuwapata jamaa zao ambao wamewatelekeza.
So tuko na wagonjwa hapa tumeleta na tunatibu, tunatafuta family na tunapata familia labda ni from Uganda. Tuna communicate na embassy ya Uganda. Katika embassy zote, embassy ambayo imesimama na sisi kwa wagonjwa wao ni Uganda. Tanzania imeshindwa kusimama na sisi mpaka tunapeleka mgonjwa kwa boda Tunafanya communication, tunamfikisha kwa boda, familia nao tunakutana nao kwa boda, tunamvukisha kwa miguu.
Kituo kama hiki barani Afrika ni kama kile cha Clubhouse Ghana kinachotoa huduma za matibabu na mafunzo ya kazi za mikono na vipi watakabiliana na hali zao za kiakili. Amina anatueleza kuwa amekuwa akipokea maombi kusambaza huduma hizo katika maeneo mengine ya nchi na nchi jirani, japo hana uwezo wa kifedha kwani hana ufadhili bali anategemea wahisani tu. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, kwa kila watu wanne nchini Kenya, mmoja anaugua matatizo ya akili. Matatizo yakisababishwa na hali tofauti tofauti ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya, mirungi na bangi, wengine wakirithi kutoka kwa familia.
Naam, so ugonjwa za akili zina affect watu wa umri wote, kutoka wadogo, wa vijana, watu wazima na watu wazee. Na ni magonjwa tofauti tofauti. Kuna zile zinaanza utotoni, vitu kama autism spectrum disorder, attention deficit hyperactivity disorder, yenye mtoto haezi kuweka focus yake kwa kitu fulani na inakuwa kila mahali. Na hata hizi ugonjwa zingine za kiakili kama depression inaweza tokea hata kwa watoto. Mambo kama psychosis pia inaweza tokea kwa mtoto. So hakuna exception ati kwa vile ni mtoto haezi pata ugonjwa, ugonjwa inaweza tokea hata kwa hao wa umri ndogo. Na unfortunately ukiangalia pia uraibu.
Tunakaa naye one on one kila wakati kumfunza ugonjwa wake na sababu ya ugonjwa wake, na kumfundisha pia ni je, anaweza ishi na ule ugonjwa vipi. So tunamfundisha mpaka anaelewa kwamba ugonjwa wangu unaitwa hivi na ni vipi naweza kuishi nao, na ni kitu gani akisikia ajue kwamba inampeleka kwenye relapse.
Wagonjwa wa akili hukumbwa na unyanyapaa na hutengwa na jamii, wengi hutoweka nyumbani. Hili halikuwa tofauti kwa Muhammad Hassan ambaye utumiaji wa mirungi ulimsababishia matatizo ya kiakili. Alishindwa kufanya kazi yake ya kuwatembeza watalii katika ngome ya Fort Jesus Mombasa. Katika video hii kwa hisani ya Mombasa Women Empowerment Network, Amina na kikosi chake walimwokoa kutoka barabarani na kumpeleka kituoni ambako alitibiwa na kuruhusiwa kwenda kwa jamii yake alipopata nafuu. Tunamkuta katika sehemu yake ya kazi.
Tangu nitoke kule nilikuwa na afya nzuri hii, na nikaanza hii kazi yangu kutembesha watalii, na nimepokelewa na wajamii hawa kwa vizuri, na wakanipa morali vizuri, ndo nikaanza kujumuika na wao.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Wataalamu wa afya wanasema uraibu unakuja kwa namna nyingi sana pamoja na ishara tofauti tofauti. Hata hivyo basi, ishara jumla za uraibu katika dawa zozote za kulevya ni kwamba watu ambao wameshaanza tabia hiyo huwa hawaachi kwa urahisi mno, licha ya athari mbaya za kiafya ambazo zinazorotesha miili yao. Ishara za uraibu inajumuisha kubadilisha mifumo ya kujichanganya kijamii, kujitenga na familia, marafiki na shughuli nyingine zozote kwa kutumia au kushiriki katika tabia inayoweza kuonyesha ulevi au utegemezi. Kwa kuongezea basi, kupuuza majukumu na uwajibikaji kama vile kazi, majukumu ya shule au hata nyumbani. Pia kutumia mchanganyiko wenye uraibu bila ya kujua unasababisha madhara ya kimwili au kisaikolojia kwa mtu yeyote yule. Kutokuwa na uwezo wa kuacha kuchukua mchanganyiko wa uraibu hata wakati unapotaka kupunguza au kudhibiti matumizi ya mara kwa mara. Hii inapelekea pia tabia ya kusema uongo kuhusu mahala ulipo, kuomba udhuru katika matukio kadha wa kadha na kutoa visingizio vya tabia isiyo ya kawaida. Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili, ambapo pia ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Kama ulivyotazama na kusikia hapo awali, uraibu ni tatizo linaloangamiza jamii ikiwemo vijana ndani ya familia zetu. Hivyo basi kila mmoja ana jukumu la kumsaidia mwingine ili kuhakikisha uraibu na changamoto zake hazina nafasi kwenye jamii zetu. Ni wakati sasa umewadia wa kuzungumza kwa uwazi na vijana wetu kuhusu madhara ya kiafya ya utumiaji uraibu. Usione aibu, usione uoga, uraibu unaangamiza jamii.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka studio namba 56 za Maisha na Afya mjini Washington.